Hamjambo ndugu watazamaji wa Jibambe TV Kenya. Basi leo nimekuja na somo ambalo kwamba nzuri na ni muhimu sana kulijua somo hili. Somo lenyewe tutajifunza kutokana na tangawizi. Tangawizi ni kiungo ambacho hutumika sana kupikia mboga, kuweka kwa chai, inatumika kwa mambo mengi sana tangawizi. Basi leo ningependa niwafundishe umuhimu wa tangawizi. Tangawizi ina mambo mengi sana sana, lakini leo nimechagua tu mambo mawili ambayo kwamba yatakusaidia kutokana na faida inayopatikana katika mti huu wa tangawizi ama mizizi hii ya tangawizi. Basi ndugu mtazamaji, popote ulipo, kama uko Kenya, uko Tanzania, uko Uganda, basi nakuomba ufuatilie channel hii ya Jibambe TV Kenya. Kwanza nakuomba kama ndo mara ya kwanza unafuatilia channel hii, na kuomba uangalie hapo chini, utaona maandishi mekundu hapo, basi nakuomba usubscribe, na ukisha subscribe na kuomba utashare na wengine na utalike pia. Basi ukifanya hivyo utakuwa umefanya umuhimu wa kuendeleza kipindi chetu na utapata mambo mengi yanatokana na faida za miti shamba. Basi ndugu mtazamaji wa Jibambe TV Kenya, na kuomba msikilize kwa makini jinsi nitakavyokufundisha faida ya tangawizi. Tangawizi kwa mwanamume ambaye kwamba labda ana shida wakati wa tendo, ana shida wakati wa tendo, basi yeye akitumia tangawizi hii kwa mara nyingi, atumie tangawizi mara kwa mara, itamsaidia kama ana matatizo ya kufanya tendo la ndoa kwa shida, basi akianza kutumia tangawizi inaweza ikaanza kumsaidia pakubwa. Tangawizi hii utanunua tangawizi kipande kama hicho hapo, nimeweka tu kipande kimoja. Utaweka kipande kimoja kama hicho, utakishambua vizuri, utakiosha, baadaye utachukua kama ni nini, kama ni kile kinu, wengi wanatumia kinu labda kupondea pondea ile, basi utaponda ponda na utahakikisha umeponda ponda, utaitoa vizuri, utaiweka kwenye maji, yaani utachemsha kama chai, utachemsha kama chai. Basi tangawizi hii kiukweli ina faida kubwa sana katika wanaume ama hata pia wanawake, lakini hili somo ni special kwa wanaume, kwa sababu utakapotumia tangawizi basi kiukweli utapata faida kubwa sana katika nguvu zako za kiume. Utakuwa unatumia vipi? Utakuwa unatumia tangawizi kama chai. Yaani ukishaponda ponda, ukishatia kwenye maji unachemsha upate kikombe kimoja, utakunywa kama chai, lakini usiweke sukari. Kunywa tangawizi yako vile vile ilivyo, umeichemsha, utaiweka pale, utakunywa kama chai. Usingoje ipoe, utakunywa kama chai kikombe kimoja asubuhi, na jioni pia utakunywa kikombe kimoja. Unaweza ukaruka kesho siku moja, ukaenda siku nyingine ya tatu, ukachemsha tena asubuhi na jioni kikombe kimoja. Unaona, kwa wiki ukunywe mara nne tangawizi kama chai. Hata kama utakuwa unakunywa chai zingine, lakini hii pia ifanye kama chai yako. Mara zingine unaweza ukaacha ile chai ya majani ama chai ile ya maziwa, ukatumia chai hii ya tangawizi ambayo ni muhimu na ni nzuri sana katika mwanamume ama katika wanaume. Inasaidia sana katika upande wa tendo la ndoa. Basi nakuomba ndugu mtazamaji, unifuatilizie kwa makini ili upate faida zinazotokana na miti ambayo kwamba unaijua na ile usiyoijua.
Mimi mtangazaji wako, basi nakuomba usubscribe wewe ambaye kwamba ni mgeni, na ili tuendelee kupata faida katika channel hii ya Jibambe TV Kenya. Bado nitaendelea na mafunzo ya tangawizi. Hii ni sehemu ya kwanza nimekupa, nitakupa sehemu ya pili na ya tatu inatokana na mti huu wa mtangawizi.